Ni vizuri zaidi kujua kwamba kufanya mapenzi ama kutombana kuna vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuvifata ili mwanamke aweze kufika kileleni ama wewe pia uweze kufurahia wakati utapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna sehemu tano za kumshika mwanamke wakati unafanya mapenzi ili aweze kukojoa haraka. Na asilimia kubwa ya wanawake wengi hawafiki kileleni kwa sababu ya wanaume wengi sio mafundi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hizi hatua au sehemu ambazo unatakiwa kumshika mwanamke wakati uboo upo katika kuma ya mkeo au ya mpenzi wako. Sehemu ya kwanza, kisimi. Unapokuwa umeingiza uboo alafu ukawa unachezea kisimi, ni rahisi mwanamke kupata hisia kali na hali hiyo zinaweza kumpelekea akaweza kukojoa kwa haraka zaidi. Namba tatu, sehemu ya kumshika kitovu. Kitovu ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia kali. Kwa hiyo unapokuwa unatomba unaweza kuwa unachezea pia kitovu au unakinyonya, hali hiyo itamfanya mwanamke pia kuweza kukojoa kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi, na pia hatapata raha zaidi. Na pia sehemu nyingine, uti wa mgongo. Uti wa mgongo pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke. Wakati mwanamke anapokuwa amelala chali, alafu unakuwa unaingiza uboo, unakuwa unaweza kulamba uti wa mgongo, hali hiyo itamfanya mwanamke pia kupagawa zaidi na kupata raha ambayo haina kifani. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo ina hisia kali endapo kama unafanya tendo la ndoa na ukataka mwanamke aweze kukojoa. Pia namba nne, kifua. Kifua cha mwanamke wakati uboo unapokuwa katika kuma yake, ukawa unanyonya taratibu na pia unanyonya matiti, hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi na pia itamfanya mwanamke hawezi kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia sehemu nyingine, masikio. Masikio ya mwanamke pia yana hisia kali sana ambazo kama uume upo ndani ya kuma, hali hiyo itamfanya mwanamke kusisimka zaidi. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, tumia ujumbe WhatsApp, tuma message kwenda namba 0658 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19 na utaweza kupata mafunzo yote. Na pia kwa ushauri zaidi utanitumia hiyo namba kwa njia ya WhatsApp, nitakupa ushauri kwa bei ndogo ambayo itaweza kusaidia pia kuweza kujifunza tendo la ndoa ama kuweza kujifunza kutombana. Kwa hiyo ni muhimu sana.